Familia ya mwenda zake Kelvin Kiptum na kocha wake, poleni sana. Kama tu kwa msafara hii tuingie kwa lami, tafadhali nauliza hivyo. All of us tuingie. This is the last respect yake mwenda zake.
Tabut kwa maombi.
Basi tuombe, tuombe. Wakaaji wote tufunge macho, tuvue kofia, alafu tuweze.
Hawa familia, family ndio watafuata. Okay, korok kole. If you are not a member of the family.
So that space ipatikane.
Haya, family tafadhali watafuata, and then wakimbiaji wote tafadhali mtafuata hivyo, and then wananchi wote.
Nataka hao watu wa media waende hapo ndio wapate.
Please, the rest of us kuja pande hii. Pande hii, please. Haya, pita hapa.
Na tafadhali ukikuja, usikae, usisimame sana.
Tunapita namna hiyo.
Please. 5 seconds kwa kila mmoja, it will be okay. Thank you so much. Hebu patia nafasi pale. Tusonge, tusonge.
Haya, tupite hivi. Tupite, tupite. Tupite. Pita namna hiyo.
Haya, kuja, kuja hivyo. Tafadhali achia familia kwanza.
Twende, twende. Please, clear.
Wapi askari tafadhali?
Askari wakuje pande hii.
Mtusaidie. Mtusaidie hapa watu waende kwa laini.
Twende kabisa.
Tona tokwe kole. Asante sana. Haya, wengine tafadhali wakuje. Haya, tukuje tu pole pole. Saidia, saidia. Haya, twende tu, twende hivyo. Ngoja kole, songa, songa kidogo. Nasema, songeni kidogo. Songa na hivi, kuna nafasi huko. Hebu songa. Please, songa. Songe. Sawa. Haya.
Tusonge, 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 tusonge.
Na tunaendelea kumpenda. Kiptum aliwacha familia, tuzidi kuwaombea na kuwatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Tukuje tu kwa njia hiyo ya utaratibu. Tukuje kwa hiyo njia ya utaratibu hivyo. Kila mmoja wetu, asante kwa wakati wako. Asante kwa wakati.
Lakini tumesema familia, asanteni sana. Na at least kwa sababu ya kukubali, at least watu wetu wa Iten waangalie mwili, kwa sababu pengine some of them might not make to the other side. So asante, Mungu awabariki, tutaandamana pamoja.
Thank you very much. Sisi kama wakaaji wa Iten family, tunataka tuwaambie kwamba sisi tuko tunachagua barabara moja Iten. Tutaita anytime in the next one week, tutaita Kelvin Kiptum.
Nataka kujiuliza kama tutaita road ama avenue. Tunataka mtuambie kwa watu ya Kiingereza, which one has more honor? Is it an avenue or a road?
Avenue.
Tutaangalia.
Avenue.
Avenue inakaa iko juu kidogo. Sasa tutaandika Kelvin Kiptum Avenue for the remembrance, and that will be forever. Just like ukifika Nairobi, unaona barabara fulani inaitwa something, mwenye hukuwahi muona, but utasoma kuhusu yeye. Watoto wengi watasoma kuhusu Kiptum, watasoma kuhusu Kiptum. We are also, kesho tutaomba president atutafutie kama kuna stadium atatujengea ili tuite pia in his memory. So we want to say, as leaders, tumeshikana mkono. We have really suffered in this loss, but tuombeane, tunaombea family. And we know as County of Elgeyo Marakwet, watoto wa Kiptum, it is not more than, haitafika hata 10 years, 5, 7 years, watakuwa wanaanza kuvunja world junior record, alafu wakienda wavunje senior record, so that they will be able to bring the honor ile baba yao ametuachia. But even hiyo record Kiptum amewacha, it may not be easy in our lifetime for someone to break it. Asanteni sana. Nachukua fursa hii sasa kudeclare ya kwamba viewing itaanza, na msiseme tumefungiwa, kwa sababu tunataka tupee family heshima. So asanteni na Mungu awabariki.
Na sisi wote tumelia, athletes wamelia, coaches wamelia, watoto wetu wamelia, wamama, vijana na wazee. Tunaenda kulaunch Kelvin Kiptum Foundation. Tunaenda kulaunch Kelvin Kiptum Foundation. Na nafikiri kazi ya hiyo foundation itakuwa tu kulea wakimbiaji wote, tukianza na hapa nyumbani Elgeyo Marakwet County, ili mtu asikuwe ako na talent ya kukimbia na anasema hana vile anasaidika.
Kwa heshima na kusimama na jamii ya Samson na Mary na Asenath, sisi tukiwa jamii ya wanariadha tumesema tutakimbia ama tutatembea kilomita 10, ishara tu ya kusema ni sawa, it's well with us. Baada ya kazi hii Ijumaa, sisi kama kaunti tutarudi ili kuweza kuongea na jamii hii ya wanariadha, kwa sababu mioyo yao iko chini. Tuko na wanariadha ambao wako tayari kuelekea katika races katika weekendi na weekend ambao iko mbele. Race moja kubwa ikiwa ya Tokyo. Kuna wariadha kati yetu ambao wanaenda kukimbia mbio hizi.
We are going to ensure that your welfare kama wakimbiaji inaenda juu. Tayari kuna mpango tuko nayo ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya nyinyi kukimbia kwa lami inapungua so that tuondokee hata accidents zingine za barabara. We are doing a plan so that we have a road ile inaenda along the escarpment, na tuwaundie pia mabarabara za kutrain along the forest ile iko na minimal interaction na traffic ya magari na mapikipiki, so that we dignify your hustle, na tuhakikishe ya kwamba pia mnaondokea kwa injury ile inatoka kwa kutrain kwa lami.